Knowledge kwa mtoto. Yaani unaenda shuleni ka kitabu umekakaa nako ikafungua vile vipicha picha vile, vinakuhamasisha nini? Kusoma. Sasa ukiweka maandishi makavu, hata mimi kwa kweli huwa siko interested. Lakini ukiweka picha picha, bwana hata liwe hivi nitalimaliza. Picha zinahamasisha mtu kusoma. Yaani kwanza unaanza kufikiri kumbe ukiangalia na hapa. Hata mtoto ukitaka kujua anajua kusoma, cha kwanza lazima achore. Ndio maana wenzetu wazungu cha kwanza namfundisha nini? Kuchora, drawing. Kwa hiyo from there ndiye anaanza kujua, kumbe huyu ana karama hii, ana karama hii. Sasa those ni mfano tu nimewapa ya vile vitabu tulisoma miaka hiyo ya 70 huko. Lakini leo 2000 na kitu tunavikumbuka. Aidha, waandishi wa habari mnalo jukumu la kuandaa vipindi na habari zenye kuchochea jamii, hususan watoto kuwa na tabia ya kupenda kujisomea wakiwa nyumbani. Ndugu washiriki, kupitia mradi huu wa Tusome Pamoja, mkoa wa Ruvuma umenufaika na mambo yafuatayo. Mosi, kuna mbinu za kufundishia na kujifunzia kwa walimu zimeimarika. Hizo mbinu zimeimarika ili kuimpart knowledge kwa wanafunzi.
Hii ni program tumeletewa na baadaye tutakuja kupimwa. Tusije tukaleta tu habari za kusema tunafanya wakati hatufanyi. Naomba tukawe halisi. Tumeambiwa tukaandae mipango kazi. Basi tukaiandae hiyo mipango kazi, lakini pia tuifanyie kazi. Sijui tuko pamoja jamani? Kwa naomba tujitahidi, tunahitaji watoto wetu wajue hizo KK, na katika mkoa wa Ruvuma ni kweli tuna watoto wengi ambao bado hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo naomba tukajitahidi, nafikiri kupitia Tusome Pamoja na haya ambao wanatuletea yanaweza katusaidia sisi kuwasaidia watoto waweze kuinuka kitaaluma.
Serikali ya mkoa inahitaji kuona wanafunzi wanamaliza darasa la pili wakiwa wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu. Wanajua wana KK tatu. Waingie darasa la tatu wakiwa wameimarika kitaaluma. Mimi nadhani mngekuwa mnafanya periodic check wale wanapoingia wanamaliza la pili kuingia la tatu immediately mkafanye check up, mtakuwa hamjachelewa. Ili kama hawezi arudi la pili hilo hilo, sibeta asome miaka miwili humo hata mitatu hapo hapo kabla hajafika mbali. Mwaka 2020 tatizo la KKK linakwisha kabisa. Hili litawezekana kama kila mdau aliyepo hapa atawajibika ipasavyo. Ambao hawajui kusoma, kuhesabu na kuandika, si ndio? Muondoe immediately. Yaani ni aibu. Atakwendaje mtoto akafika sekondari kama hajui kusoma, kama hajui kuandika? Yaani ni is a paradox. Yaani tumetengeneza kizungumkuti wanasema Waswahili. Ninaomba sana, sisi ndio wa kutengeneza mazingira endelevu, yani mazingira bora ya mwanafunzi kujua kusoma, kujua kuandika na kujua kuhesabu. Kwa hiyo mradi hauko in vain, hauko bure. Unajua investment mratibu sio kitu cha siku moja. It's a long term perspective. Ni kitu cha muda mrefu. Sasa kwa mtoto wa shule ya msingi ni baada ya miaka 7, si ndio? Baada ya miaka 7 huyu kweli atatoka stadi zote ameshiba, anajua kusoma, anajua kuandika, anajua kuhesabu. Sasa kilikuwa kitu cha ajabu eti mtu anamaliza la 7 hajui. Sasa madarasa alipita pitaje? Eti ni mnanipata ninachozungumza wajumbe? Alipita pitaje madarasa hayo mpaka akafika kule na kule akaja akabaini kwamba hajui kusoma na kuandika wala kuhesabu.